Zanzibar, visit Zanzibar. Zanzibar kuna Ali Hassan Mwinyi ni rais wetu, alafu kingine tunampelekea burudani Mama Fatuma Karume.
Bana, nikishikilia hapo hapo unasema kutokana na matukio ya Simba, pengine Yanga mnaiogopa Simba kutokana na matokeo yao.
Simba amepigwa faini za uchawi mara kadha mara kadha. Sasa wewe unaweza kucheza na mchawi karibu? Wewe unaweza kucheza na mchawi? Wanasemaga mchawi mpe mwana alee, lakini sio kwa Simba.
Mchawi?
Waswahili wanasemaga mchawi mpe mwana alee, lakini ukimpa Simba anamtafuna huyo huyo mwanao uliompa mlee. Sasa sisi hatutaki mambo ya uchawi, tunaenda kucheza Zanzibar mechi yetu Zanzibar, yani KMC sasa hivi imedoga.
Imedoga.
Tunaenda Zanzibar. Labda nikwambie kitu mwandishi, labda nikwambie kitu. Kwanza tumeshinda kesi.
Umeshinda kesi.
Ehe, yule mwanasheria wetu sasa hivi anaitwa Bwana Rashidi Kalage, ni mwanasheria kweli kweli,
Kweli kweli,
ni mwanasheria nguli, sio? Unanielewa nikikwambia mwanasheria nguli? Kesi yetu na Damaro Mtanzania Msukuma tumeshinda bila kwenda mahakamani, na kesi ya pili huko
duniani.
huko waulize huko waliofanya Wakongo, tumewapiga faini dola 55,000 watulipe sisi, ni kwa sababu ya mwanasheria wetu. Sisi Yanga ni timu kubwa, na ndio maana nakwambiaje leo Simba kushinda tumefurahi kwa sababu yani Simba akija kukutana na sisi tunamudhalilisha. Na usione mashabiki wa Simba leo wakikwambia kwamba tunafurahi Yanga sio tukutane na Yanga, ni waongo. Sura zao zinaongea vingine na moyo wa mashabiki wa Simba unaongea vingine. Hakuna mshabiki yeyote wa Simba anayejua soka asiyepata kombe miaka 4 mfululizo akubali kukutana na Yanga fainali. Hakuna, hakuna. Ni waongo machoni, wasikudanganye.
Bana, tukishikilia hapo hapo, ugali moto, mboga moto.
Yes.
Anatoka Nickson Kibabage, anaingia Anthony Mligo, moto ni ule ule.
Ndio. Sasa sawa, ndio maana nikakwambiaje, imecheza leo ni Coast na Simba ni kama unamuita Dara na Dula, wanaelewana vizuri, hata jezi zao zinaelewana kwamba leo nani avae nyekundu, nani avae nyeupe, zinaelewana kwa kila kitu. Kwa hiyo Coast na Simba mimi hainipi chacho wala msisimko wa kuona kitu gani kimefanyika, na wajua ni watoto wa Huseni na Hasani wanaeleweka. Kwa hiyo Simba kucheza na Coast leo, kwanza nilikuwa siamini hata Coast ataweza kupata hata goli moja. Cha pili nimefurahi Simba kushinda, unielewi?
Umefurahi?
Simba kushinda leo dhidi ya Coast, na maana hili hichi kitu kimenipa yani, sijui leo nikakae wapi mpaka nirudi kesho asubuhi, nilikuwa na furaha.
Wanasimba wanasema wanawataka sare, mliomba nyinyi sare zote mbili.
Sawa, nikwambia labda kitu kimoja, Yanga akicheza hizi ligi zetu za Tanzania, ukimwona Yanga anakuwa bingwa, ile pointi anapata kwa Simba. Sasa hebu angalia Yanga tunaongoza kwa pointi ngapi katika hii ligi? Niambie ngapi? Kama tunaongoza kwa pointi 2, Simba sisi tumecheza naye tumetoa draw ngapi?
Pengine Simba ndo atafanya
Tumetoa draw ngapi? 2. Pointi 2 tumezipata kwa Simba, ndizo tunazoongoza ligi. Sisi ubingwa anatupaga Simba, wasifiche fiche haya mambo. Ubingwa wa Yanga unatokana na Simba. Huwezi kupata ubingwa Yanga ukamtuma Singida, huwezi kupata ubingwa Yanga ukamtuma Azam. Wewe ndio unatakiwa umfunge unaishindana naye. Hata hizi vilabu vingine vinamwambiaje Simba? Wewe ndio unatakiwa umfunge huyo Yanga ili uchukue ubingwa, usitegemee sisi. Simba sasa akitufunga ubingwa anapata, asikutufunga sisi ubingwa hapati. Na ndio maana nakwambiaje, sisi ubingwa tunachukua kwa Simba. Msimu uliopita tulimpiga mara mbili mfululizo pointi 6, tukaongoza ligi tukachukua kombe. Msimu tena ulioisha tumempiga pointi 6, tukaongoza ligi tukachukua kombe. Msimu uliopita tena hadi msimu huu katoa suluhu 2, ndio hizo pointi ambazo tunaongoza sisi. Sasa unalaumu watoto hapo.
Na tukishikilia hapo hapo, vijana wakali hapo kutoka Msimbazi katangulia fainali. Kesho tunaenda kushuhudia Azam dhidi ya Yanga pale mkoani Mwanza.
Yes.
Pengine ni ngumu kiasi gani kumfuata Simba?
Kesho ndio bingwa anapatikana wa CRDB kesho.
Kesho
Bingwa CRDB anapatikana kati ya mechi ya Yanga na Azam. Amini ninachokwambia na usikilize katika akili yako. Bingwa CRDB ni Yanga na Azam. Iwe Yanga sawa, iwe Azam sawa, ndio soka, lakini bingwa anatoka katika mechi ya kesho. Hizi zingine acha ni madogoli madogoli tu, hizi ngoma za kindengereko hizi zinazochezwa leo.
Pengine kwa kumalizia, Yanga unaona bingwa NBC na CRDB?
Of course Yanga ni bingwa ya NBC, hiyo imepita, ila CRDB kati ya kesho nakwambia ndio anakuwa bingwa CRDB kesho, kesho, kesho. Na Simba wanaomba sisi tufungwe kesho.
Asikwambie mtoto wa Simba anayesema kwamba mimi nataka kuifunga, nataka Yanga ishinde. Muongo, wallahi wa billahi, muongo. Simba wanaombea leo hii Yanga afungwe kesho. Wakiongea katika mic zao, katika kamera zao wanasema Yanga tumefly, lakini wakikaa pembeni wanasema da, tunaomba kesho Azam ashinde.
Bwana, nikushukuru sana.
Alhamdulillah.